Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.
Naam, upo na mimi Isaac Migodela, mtangazaji wa Ruvuma TV, na nipo na katibu wa The Mighty Elephant ambaye leo hii ulikuwa ufanyike mchezo baina ya The Mighty Elephant dhidi ya Namungo kombe la FA, ambapo timu moja haijaweza kuwasili uwanjani. Sasa Rajab Dau, hebu tueleze sababu za kutofanyika mchezo wa leo.
Siwezi kujua sababu za kutofanyika mchezo wa leo, lakini kikubwa ni kwamba sisi tumefuata taratibu zote za kuja uwanjani kwa muda unaotakiwa na matokeo wapinzani wetu Namungo FC hawajafika uwanjani.
Msimamizi wa kituo pengine labda amezungumziaje swala hili?
Yeye hana taarifa yoyote kutofika kwa timu ya Namungo. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi kwa nafasi yetu tuliokuwepo tumesonga mbele kwa raundi inayofuata.
Katibu, kulikuwa na kioja kilichotokea katika ligi daraja ya pili mlipokwenda kucheza dhidi ya Namungo FC. Labda utuambie, huenda tukio lililotokea kule limeweza kuwafanya wahofie kufika katika mchezo wa leo.
Asifikirie hivyo kwa sababu matukio kama yale katika football ya Tanzania yako mengi na Afrika kwa ujumla. Lakini mimi nafikiri wao wenyewe tu wameshindwa kujipanga kwa sababu wameona kama tumeweza kuwafunga nyumbani kwao basi wasitegemee mteremko katika uwanja wa Majimaji.
Sasa unazungumziaje kuelekea raundi nyingine inayofuata baada ya kupata fursa hii, baada ya kupata ushindi wa leo wa Che wa mezani, unazungumziaje kuelekea katika raundi inayofuata?
Mimi nafikiri kauli yangu inabakia pale pale kwa wanaruvuma na wapenda soka kwa ujumla hapa Tanzania ni kwamba kila mechi kwetu fainali. Yote anayekutana na tembo ajue ameumia.
Kama ulivyomsikia katibu wa The Mighty Elephant, mchezo baina ya The Mighty Elephant na Namungo ambao ulikuwa upigwe katika uwanja wa CCM Majimaji hapa mkoani Ruvuma haujafanyika, na The Mighty Elephant kufanikiwa kupata pointi zote tatu muhimu na kuqualify katika raundi inayofuata katika kombe la FA. Mimi ni Isaac Migodela wa Ruvuma TV.
Kwa habari hii na nyinginezo tembelea www.ruvumatv.com. Pia ungana nasi katika Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Ruvuma TV. Bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari pindi tu zinapotufikia.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.